Nyinyi ndio mtakaopata zile manyumba, muishi kwa nyumba yenye iko na maji na stima na choo, nyumba ya kisasa. Mathare hoye! Muko tayari ama muko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie vile vile, muliona jana nilianzisha ile mpango kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunaondoa maji takataka, tunaondoa sewage, tunaondoa chafu. Na nyinyi watu wa Nairobi, vijana 40,000 mtafanya hiyo kazi. Vijana hoye! Nimesema kwa hawa wabunge wetu, vijana 18,000 zaidi tunaajiri by April 1, watusaidie kufanya hiyo kazi, tusafishe Nairobi, mupate ajira, tuwapangie manyumba, Nairobi ibadilike, Kenya isonge mbele. Nairobi hoye! Mathare hoye! Mimi nimeamua ya kwamba Mathare haitakuwa slum tena. Hii Mathare tutabadilisha iwe city na iwe estate, mahali kuna heshima, mahali kuna nyumba safi. Mathare tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Mathare nawauliza kwa unyenyekevu, tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Mathare, mnakubali tuungane jameni? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane tutembee pamoja. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people with a common destiny, with a common future as the people of Kenya. Mathare, tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Wale wanasema tuendelee nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee, tuendelee.